Kwa jina naitwa Fidea Rwanda, mkurugenzi wa shirika la MTWANGONET Mtwara. Leo tuko hapa shule ya msingi Msijute kwa ajili ya mafunzo ya siku mbili na wajumbe wa kamati ya ufuatiliaji ngazi ya kata PETS kupitia mradi ambao tunautekeleza wa ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma sekta ya elimu kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtwara, mradi ambao tunautekeleza kwa ufadhili wa mtandao wa elimu Tanzania TENMET. Mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wajumbe wa kamati kufahamu mfumo wa ufuatiliaji unavyofanya kazi, lakini pia tunawajengea uwezo jinsi ya kwenda kufuatilia hizi taarifa, kwa sababu wao ndio watakaohusika kwenye kukusanya taarifa. Na mradi huu unalenga kuongeza uwajibikaji, lakini uwazi, na mwisho wa siku tuone uboreshaji wa huduma. Kuna ujenzi wa madarasa umeendelea kupitia fedha za Uviko 19 ambazo Mama Samia ameleta kwenye shule karibia zote za sekondari. Tumekuja kufuatilia hizo pesa tuone miradi imetekelezwaje, mafanikio ni yepi, lakini je, changamoto ni zipi katika utekelezaji wa hiyo miradi. Mwisho wa siku lengo letu ni kuboresha.
Kwa majina naitwa Mahfudhi Ali Ahmadi, ni mkazi wa kijiji cha Sinde, kata ya Msanga Mkuu. Mimi nimekuja hapa kama ni mjumbe ambao nawakilisha kata ngazi ya wilaya. Leo tumejifunza na kufanya mapitio namna PETS inavyonufaisha jamii. Tunapozungumzia PETS inagusa maeneo matatu, kwa maana uwajibikaji, uwazi na ushirikishaji. Kwa hiyo leo tumejifunza namna viongozi kwa maana ya walimu, watendaji na ngazi nyingine, namna wanavyotakiwa kuwajibika katika ufuatiliaji na usimamizi wa miradi ya umma.
Kwa majina naitwa Moza A Nambulaje, natokea kijiji cha Utende, kata Mpapura. Nashukuru watu wa PETS kunifikisha hapa leo. Nimepata mafunzo mazuri na nimejifunza mambo ambayo nilikuwa siyajui.
Kwa majina naitwa Mwalimu Turuka O, ni mwalimu Libobe Sekondari. Nimekuja leo kwa ajili ya mafunzo ya PETS Mtwara. Kimsingi nimefurahi kupata fursa ya kuwa hapa kwa sababu katika mafunzo haya nimejifunza mengi, mengine yanayohusiana na ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma. Kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, lakini kufika hapa leo nimejifunza na inawezekana kwangu vikaongeza ufanisi katika kufuatilia.